Kwa sasa tunashirikiana na Waislamu wenzetu katika kukusanya vyakula na hata hela ambazo zinazosaidia Waislamu wenzetu ambao wanafunga lakini hawana chochote cha kutumia. Tunasaidia wanafunzi katika vyuo mbalimbali, hata sehemu za prisons nazo tunafika huko, tunawapelekea msaada ambao tumesanya kutoka kwa Waislamu wenzetu. Hii project ilianza, tumechukua muda katika hii shughuli ya kushiriki, ya kusaidia Waislamu wenzetu, na kwa wakati huu wa Ramadhan tunataka tuchukue siku kama 30. Tutachukua muda wa siku 30 tunasanya, alafu hizi vitu ambazo tumepokea kutoka kwa hisani tutazipeana kwa jamii mbalimbali ambazo zina uhitaji. Matunda tumeona teletele kwa sababu hata wakati tunasimama hapa tunaona vitu zimeletwa, tunaona unga iko hapa, tunaona mchele umeletwa, tunaona maji ndo haya, tunaona Waislamu wamejitolea kimhanga kusaidia wenzao ambao wanafunga wenye hawana chochote, na tunasema at least tunaona tukiendelea siku zenye zinakuja mbele mambo yatakuwa mazuri. Matumaini yetu ni ya kwamba hatuwezi acha kusaidia mtu ambaye anahitaji. Kama Uislamu mwenzako ambaye anahitaji, lazima utaendelea kumsaidia. Hiyo ni moja ya nguzo yetu ya katika Uislamu. Sasa tutaendelea. Tutaendelea. Ningependa kusema ya kwamba kulingana na mila zetu ama Uislamu wetu, kulingana na vile tunafanya, ni nguzo ya kusaidia yule hayuna, hana. Sasa tuendelee kuleta contributions. Tunaweza leta kwa sehemu ya upande wa pesa, tunaweza leta kwa mahali mali, tunaweza leta kwa vyakula, ili tusaidie wenzetu katika nchi yote. Hata tukisha Kenya tunaweza enda nchi nyingine. Kwa wale tumefikia kwa sasa wana furaha sana, wamefurahi, wanafurahia kwa sababu tunawafikia kwa muda ufaao, tunawafikia kwa muda wa hitaji, na wengi wamefurahia sana shughuli ambayo tunaendesha kama International Organization for AIDS plus in conjunction with Msikiti wa Abdunur. Sisi tunatumia misikiti. Katika misikiti tuna sheikhs ambao wanahusika. Wakati tunasanya hivi vyakula, tunasanya hizi pesa, tunaenda katika msikiti, alafu katika msikiti wanaweza tambua wale wanahitaji, Waislamu wanahitaji wenyewe ndio tunawafikia. Alafu tunapeleka hata katika children's homes. Children's homes hapo unajua kawaida hao ni wanahitaji. Na wakati mwingine tunaenda katika vyuo vikuu, katika mashule mbalimbali, tunaona hapo kuna wanafunzi, kuna vijana hapo wanahitaji mahitaji, wale wengine hawana hata chochote, hawana msaidizi, wanatutegemea. Sasa tunaenda hao katika hizo sehemu namna hivyo. Na kitu kingine ningependa kueleza ni ya kwamba tuna enough volunteers ambao wanatusaidia to identify the people ambao wako na hitaji, alafu tunawafikia kwa wakati ufaao. Asanteni sana. Paybill namba yetu ni 7313166.